One second. Oh, mimi nitaenda kwa mada, na kabla niende kwa mada, ni jana niliongea nikaambia gavana wa Nairobi Bwana Johnson Sakaja, pesa ilikuwa 33 million. Sakaja akaleta baka bot zile zilikuwa Kisumu zikaleta Nairobi. Hatujaona mvua bado, na tulimpea leo. Leo ndio siku ya mwisho. Kama mvua haitanyesha, Sakaja, kama mvua itanyesha kesho, tutakujia pesa asubuhi na mapema, tutakuja kwa ofisi kuchukua pesa yetu. Juu watu wanalala njaa na pesa iko na kuna kitu inafanya. Juu saa hii tunaona El Nino, baadaye kuna leo ilikuwa El Nino, El Nino ya mvua. El Nino ilikuwa mingi, El Nino ya jua. El Nino mimi kitambo nizaliwe sijaona El Nino ya jua. Ndio nimeona Johnson Sakaja. Na Wakenya baadaye, Kenya ukipata nafasi ya kuiba, iba. Wakenya wasikiagi maneno. Kenya ndio hata kuje na nini, Wakenya wanakubali. Sakaja iba watu wa Nairobi, ujaiba, iba hao jamaa. Chukua na tuma hata watu wachukue pesa kwa mifuko yao. Iba hao majamaa. Juu wasikii maneno. Si walisema Sakaja ni mzuri. Sakaja bado. Na ndio ameenda term moja. Ndio ameenda zaidi, ameenda haijakata 1 year. Na ameweza kutuibia. Sakaja tuibie, sisi tumechoka. Kila kitu unaweza kufanya wewe fanya. Na mada namba 2. Ati Rigathi Gachagua. Wakati Ruto alikuwa anakonda, Gachagua si alikuwa ananona. Alikuwa anatusi Raila Amolo Odinga. Ati ule, si unajua ule mzee. Ule mzee wa kitendawili. Ule wanavaa sufuria kwa, unajua saa hiyo anatusi Raila Amolo Odinga ni mzee. Na unajua anatusi Raila na angaliko. Unajua angalii koti yake. Anaangalia Raila Amolo Odinga. Ya, ndio Kiswahili nasemaga nyani ioni kundule. Which means saa hii Rigathi Gachagua alali. Si mlituambia ni Mungu. Mkaleta sisi ni wachawi. Tujawaroga bado. Bado tutawaroga zaidi. Kuna mwingine bado anaenda. Na Gachagua, upende usipende, unaenda nje.
Mwambie. Si ndio?
We si mtu, unaenda. Bwana, utusi Raila Amolo Odinga. Ubaki kuwa hai. Sijaiona. Sijaiona. Kivitu aliibia Raila Amolo Odinga akakufa.
Akaku
Kivitu akaibia Raila Amolo Odinga ako wapi?
Kaburini.
Isaac Hassan saa hii ni kiwete.
Si ndio?
Chebo chesa.
Kiara imekata.
Pia ni mgonjwa.
Si ndio?
Bwana, huwezi cheza na Raila Amolo, ubaki ati we sasa uko normal, huwezi bwana.
Hauwezi.
Uibia Raila Amolo Odinga, hata akili yake itakuwa normal, unaweza tembea kila mahali. Bwana, huwezi bwana. Raila Amolo Odinga alitolewa juu akaanguka tu hapa chini. Pungulu.
Hata kuzaliwa.
Wewe Gachagua mama yake alimbeba kwa tumbo yake mwezi 7. Raila Amolo Odinga mama yake kambeba 2 years. Kama Raila bado kwa tumbo yake ya mama yake anafanya experience. Baba alitoka kwa tumbo ya mama yake kama anajua kila kitu. Wewe unakuja mtu Raila amezaliwa akiwa na kilo 15. Rigathi Gachagua amezaliwa akiwa na kilo 6. Mwenye kuna kilo 6 anatusi mwenye kuna kilo 15.
Uliona wapi?
Ulitusi Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru hakumjibu. Akaenda akatuma watu huko. Kondoo zikakuliwa.
Huyo Gachagua.
Uhuru hakuongea. Wakasema Uhuru anakunywa pombe, Uhuru anavuta bangi. Uhuru hakumjibu. Saa hii asubuhi na mapema kila siku Rigathi Gachagua anaenda kwa mlango ya Uhuru Muigai Kenyatta ati mratha wakwa Okagwere Duke. Saa hii anajua kuita Uhuru Muigai Kenyatta ati kuje tuongee.
Wakati alikuwa anatusi haya jamaa hakuwa anaona. Na mimi najua deputy president in 2023. Toa bangi hapa bwana. President, deputy president ya 2023, upende usipende, Rigathi Gachagua anatoka.
Chui.
Babu Owino anaingia deputy president ya hii Kenya 2023. Rigathi Gachagua hata kumaliza hii miaka itakuwa ni ngumu. Sisi watu wa Kenya alikuwa anatusi Raila Amolo Odinga, tunamuombea. Baba pia anamuombea. Raila akampea jina. Raila sio mjinga, aite Rigathi Gachagua. Raila alikuwa mjinga. Saa hii hana kitu ya kuongea. William Samoei Ruto akapiga hesabu zake. Mimi ni dini na mtu mmoja ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Gachagua akasema ati wenye walipiga William Samoei Ruto ni kabila mbili peke yake, Mkale na Kikuyu. Ndio ati walipiga nani? Walipiga Uhuru Muigai Kenyatta. Hawa kabila zote Gachagua akasema hawa hawakupiga Raila Amolo Odinga. Sasa ati William Samoei Ruto adili na kabila mbili, Mkale apate kazi, Kikuyu apate kazi. We Masai, we Jaluo, we Mkamba, ati sisi tuhame Kenya, ati ni GK. Ruto akatumia akili yake.
Twende wapi?
Mimi ni dili na Rigathi Gachagua, mtu mmoja. Rigathi Gachagua ako na wafuasi wake 100,000. Raila Amolo Odinga ako na wafuasi yake 15 million.
Mano wuon piny bwana.
Anga padi mera.
Mano wuon piny bwana.
Akapiga hesabu zake.
Mano ng'ama nobedo dhako maber. Hey! Wachore winjo mani luongo ok iluongo iluongo ni baba wa. Baba wa. Kwa.
Akapiga hesabu zake.
Kwa.
Padi, akapiga hesabu zake.
Hey! Ok idenya denya nyinge ni Raila.
Akapiga hesabu zake.
Iluongo ni wuon piny.
Akapiga hesabu zake.
Wewe.
Mimi William Samoei Ruto
His Excellency Raila Amolo Odinga.
nitaenda kwa Raila Amolo Odinga nisikie baba anasema nini. Hata nitaenda kwa Rigathi Gachagua. Juu Raila Amolo Odinga ndiye anajua mwananchi ya chini venye inakaa. Mafuta ikipanda imepandia wenye wako na pesa. Sisi unga ikipanda tunaenda maandamano.
Si ndio?
Mafuta ikipanda hatutaenda maandamano.
Hatuwezi.
Jaribu kupandisha unga hata leo. Kisa tuko kwa barabara tunaenda maandamano.
Si ndio? CBC pia iko hapo. Watoto wamekuwa machokora hapa. Sasa hiyo wameanza kuokota okota.
Wewe uko na mtoto mwenye akwa chokora?
Wamekuwa hapo wengi.
Hauna mtoto.
Tuko nao.
Hauna hata girlfriend unasema.
Tuko nao.
Hauna. Mr. President, toa huyu mwana wazimu bwana. So nikimalizia, Baba Jakom, serikali mwenye tulimpigia kura, kura ikaibiwa.
Baba Mang'ang'a.
Baba
His Excellency the President of the Republic of Kenya.
bwana nyamaza bwana. Baba Raila Amolo Odinga ni chance yetu vizuri. Saa hii baba, saa hii baba, saa hii wacha baba, baba saa hii
Of Kenya.
Tulia.
wewe ndio tulikupigia kura zikaibiwa. Saa hii nasikia wengine wanasimama mahali wewe, wengine wanapiga hesabu
Haikuibwa, ilitangazwa na Chebukati. Na Chebukati. Chebukata, Chebukata.
nitakupiga ngumi, wengine wanapiga hesabu,
Nani Chebukata? Chebukata. Chebukata. Chebukata.
Summarize.
Chebukata. Chebukata.
wengine wanapiga hesabu, wengine saa hii Raila Amolo Odinga ameibiwa kura mara 5. Saa hii nasikia mtu anapiga siasa yake ati 2027 to support Kalonzo Musyoka. Piga hesabu. Raila Amolo Odinga ameibiwa mara ngapi? Mara 5. Kalonzo Musyoka, kama Raila Amolo Odinga baba Raila president mwenye tulimpiga ameibwa mara 5.
Kalonzo aibiwe mara.
Weka Kalonzo Musyoka ataibiwa mara ngapi? Kalonzo Musyoka simama 2020, simama 2027 uibiwe.
Utafinywa na Subaru. Utawekwa kwa Subaru.
Simama 2032 uibiwe. Hey, bwana Mr. Speaker.
Endelea.
Usimame 2043 uibiwe. Piga hizo saa hii aibiwe mara 5.
Na kuna Kindiki pia siku hizi amekuwa kanda bongo man.
Mara tano hizo ni 25 years. Ongeza nitakupiga ngumi.
Kindiki ni kanda bongo man.
So baba yetu ambaye tulimpigia kura Raila, baba, tumechoka na serikali ya William Samoei Ruto, na walituambia vizuri, president ni ndugu ya Mungu.
Kanda bongo man inde.
Wakaimba ati Mungu ni mzuri, ati si uchawi, ni maombi.
Ni maombi. Wapi?
Tukapiga magoti chini, tukaomba, tukaambia Mungu kama ulali, kumbe Mungu kama ulali, tunakuomba kwa unyenyekevu, ndoa ya William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua ivunjike katika jina la Yesu, na imevunjika,
Si ndio? Na nani? Gachagua. Eh. Si ndio hiyo?
na bado tunaomba ivunjike zaidi. Gachagua tunakuomba Ruto anone, Gachagua akonde na ukonde zaidi.
Gachagua konde. Mpaka koti ikuwe kubwa.
Na atafute, ajaribu atafute Kenyatta.
Mwambie mpaka koti ikuwe kubwa. Mwambie.